Kama ningelikuwa na kichwa cha somo mchana huu, ningesema hebu tuzungumze kuhusu Yesu. Let's talk about Jesus. Hebu tuzungumze kuhusu Yesu. Nafikiri tunajua kwamba jina la Yesu Kristo lina nguvu sana. Wangapi wanaamini there is power in the name of Jesus? Wangapi wanaamini kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo? Hebu tuite Yesu. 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 There is power in the name of Jesus. Jamani, amina. Kwa hiyo ukilitaja au kulizungumza kwa imani ili jina la Yesu Kristo, uzoefu unaniambia ya kwamba kuna nguvu kubwa ya Mungu huwa inaachiliwa. Na nguvu ya Mungu ikiachiliwa, wagonjwa wanapona. Umeona wakati wa ibada, wakati jana ametuongoza kwenye kuabudu deep, hatukuhitaji kuwawekea mikono watu, watu walikuwa wanafunguliwa kwa sababu walikuwa wanalitaja jina la Yesu, jina la Mungu na nguvu zake na ukuu wake na uweza wake na mamlaka yake. Mungu akisimama kupokea sifa, nguvu inaachiliwa na watu wanapona. Jamani, amina. Kwa hiyo hebu leo tuzungumze kuhusu Yesu. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 na 37 na 38. Baadaye nitasoma Zaburi 23. And then nitahubiri kwa muda mfupi. Mathayo 9:36, nao alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo mstari wa 37 alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mstari wa 38, basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Zaburi 23 ni moja kati ya zaburi tunazijua sana, lakini ninaomba tuisome Zaburi 23. Kama una Biblia yako umefika Zaburi 23, naomba tusome wote. Zaburi 23 moja. Umeshafika Zaburi 23? Okay. Kama umefika Zaburi 23, tutasoma yote, ina mistari sita tu. Kwa hiyo 1, 2, 3 kwa sauti. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Oh, powerful. Sasa unaona Mathayo anaanza kusimulia juu ya Yesu Kristo kuwaona watu. Tumesoma ule mstari wa 36. Na alipowaona makutano, neno lile makutano kwenye Biblia ya Kiingereza ya tafsiri ya NIV inasema he saw the crowd. Aliliona wingu la watu. Kwenye King James inasema he saw the multitude, maana yake watu wengi. Aliwaona watu wengi. Sasa aliwaona akiwa wapi? Aliwaona akiwa wapi? Kuna siku moja niliwahi kusema hapa, tukikaa humu sisi tunaweza tukafikiri ni kanisa kubwa kuliko yote Zanzibar. Tunaweza tukafikiria hivyo. Tutakuwa tumekosea sana, kwa sababu sisi tulioko humu ni wachache sana ukilinganisha na wale walioko nje. Jamani, amina. Kama siku moja ukaamua kutokuja ibadani kwa makusudi, halafu wakati ule wa ibada nenda marikiti uone watu, utaona wako wengi sana.
Nenda Mwanakwerekwe uone watu wako wengi sana. Ungekuwa Dar es Salaam ambako kuna vipabu vingi na mabaa na nini, unaweza ukashangaa Jumapili uende kwenye baa kuna watu wengi sana. Sitasahau siku moja tulikuwa tuna mkutano pale Dar es Salaam, Kimara stop over, katikati kabisa ya karibu na barabara, lakini watu hawakuwa wengi sana. Jioni tulienda mahali na mchungaji kupata ile kitu, ile kitu inaitwa nani, moto, mwisho ina neno moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli moyo wangu uliumia sana, kwa sababu kwenye mkutano tulikuwa wachache sana, lakini tulipoenda hapo, na ajabu sana kule Dar es Salaam hiyo kitu inauzwa sana kwenye mabaa. Sijui ni kwa nini, sielewi yani. Kwa hiyo tulienda kupata hiyo kitu na mchungaji. Parking ilikuwa shida, maelfu ya watu, yani parking is a problem, watu wamejaa, wanapata baridi moja baridi moja moto moja ya vuguvugu. Yesu, sikiliza, akawaona watu wengi. Where did he see them? Aliwaona wapi? Mstari wa 35 tunaambiwa hivi, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Naomba urudi nyuma miaka 2000 iliyopita, hakukuwa na bodaboda. Miaka 2000 iliyopita hakukuwa na baiskeli. Miaka 2000 iliyopita watu ama walipanda punda, farasi, lakini mara nyingi walitembea kwa miguu. Yesu anatembea kwa miguu mara nyingi, mara chache sana Biblia inanionyesha alipanda punda. Alitembea kwa miguu katika miji sio moja, katika vijiji sio kijiji kimoja. Mwandishi anasema hivi, na Yesu, let's talk about Jesus leo. Hebu tuzungumze habari za huyu mwanaume, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Akizunguka, unajua nini maana ya kuzunguka? Maana yake alikwenda tena na tena na tena kwenye miji yote na vijiji. Huko alifanya nini? Moja, akifundisha katika masinagogi yao. Mbili, na kuihubiri habari njema ya ufalme. Kuna tofauti ndogo kati ya kufundisha na kuhubiri. Ninapowafundisha wachungaji vijana somo la kuwahubiri, ninawaambia kuna tofauti ya kufundisha na kuhubiri, na tofauti yake iko kwenye lengo. When we teach, we aim to impart knowledge. Tunapofundisha tunakusudia kuhamisha ujuzi, tunakusudia kuhamisha ufahamu. Mwalimu anapofundisha ana kitu anakijua, alafu anakuhamishia wewe. Tulipoenda shuleni, shule ya msingi, tulikuwa tuna mawazo. Mimi nilifikiri dunia iko kama mstatili hivi, na babangu mdogo ambaye alinilea akanambia ya kwamba, nikawa namuuliza mimi nikiwa mdogo, mzee, hivi dunia hii tunayoishi ukienda mpaka huko mwisho? Anasema he, ukienda mpaka huko mwisho kabisa unaporomoka. Kwa hiyo mimi nikaamini ya kwamba dunia ni kama meza, ukienda sana huko mbele utafanya nini? Utaporomoka. Tulipoenda shuleni, walimu wakahamisha knowledge, wakaimpart knowledge ya kwamba dunia ni duara. Jamani, amina watu wa Bwana. Tulipokuwa tunabishabisha, wakatuingiza mpaka kwenye chumba cha giza, wakatengeneza lile litufe ambalo ile dunia walikuwa wana tochi. Wangapi wanakumbuka wameingizwa kwenye hicho chumba kina giza, halafu mwalimu anamulika tochi, anasema naona upande huu ndio jua hili, hii tochi ndio jua, upande huu ni mchana, upande huu ni giza. Halafu baadaye ukielewa unasema aha. Hebu sema aha. Ukimsikia Mswahili anasema aha, ameelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa mwalimu mzuri, alifundisha kwa mifano ili watu wapate kuelewa. Sitasahau mwalimu wangu aliyenifundisha jinsi ya kuhubiri, alikuwa mzungu Marekani mmoja, profesa, na akaniambia akasema, nyinyi wa Afrika msisahau Waafrika they are good in storytelling. Anasema msisahau ninyi ni wazuri katika kusimulia hadithi, kwa sababu hadithi zinakaa sana. Nani anakumbuka hadithi ambayo alihadisiwaga na mama yake miaka mingi iliyopita? Ninyi vijana wa siku hizi hamna muda wa kukaa na hawa mama wenyewe nao vijana hivyo wote Gen Z wana watoto Gen Z. Sasa tunazungumzia wale wa zamani. Wangapi wanakumbuka hadithi walihadisiwaga na wazazi wao? Mimi mpaka leo naikumbuka. Ndani ya zile hadithi kulikuwa kuna mafundisho. Ndio maana ukimaliza ile hadithi ananiuliza, anakuuliza umeelewa? Unasema eh. Maana yake ni nini? Ndivyo ambavyo Yesu, ukweli mara nyingi Yesu hakupiga kelele kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nikija hapa nimekaa hivi nafundisha, mtasema hey, imekuwaje? Lakini nikwambie ni ukweli, Yesu mara nyingi alikaa akafundisha. Hakuwa ana shout sana kama sisi. Nilikuwa na mahali jamaa anahubiri afu simuelewe. Yes. Nikawa nasikiliza nasema mimi nimezeeka au namna gani? Mbona sisikii? Yesu alikaa akawafundisha, akasema mahali fulani kuna mzee mmoja alikuwa na watoto wawili. Huyo mtoto mmoja mdogo akadai urithi. Nafikiri wale walikuwa wanasikia hadithi wanasema akadai urithi. Alafu ikawaje Yesu? Anasema akaondoka akaenda nchi ya mbali. Alipofika huko nchi ya mbali akatumia zile fedha zote kwa makahaba. Anasema baadaye hali ikawa mbaya sana, akaanza kutamani kula mabaki ya nguruwe. We huelewi kwa sababu wewe kitimoto unakula. Wayahudi hawali kitimoto. Yaani Mayahudi, ukimwona Myahudi anakwenda kutamani chakula cha mabaki ya nguruwe, ujue hali ni nini jamani? Ni mbaya. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa zaidi. Anasema baadaye, yaani ni kama mtu anatamani, ilikawaje? Anasema akazingatia moyoni mwake ya kwamba nyumbani mwa baba kule nilikotoka kuna kila kitu. Sisi ambao tumekaa katika Yesu Kristo na wakati mwingine tunajaribiwa kwenda nje, huwa tunakaa unafikiria unasema, lakini ukweli kabisa kule kwa Yesu kuna amani, kule kwa Yesu kuna utulivu, kule kwa Yesu kuna raha, kule kwa Yesu Kristo kuna uhakika. Alipozingatia moyoni, kuna wakati takiwa tukae tuzingatie tu. Akasema nitakwenda nyumbani mwa baba, nitarudi nyumbani, nitamwambia baba yangu nimekosa mbele zako na mbele zako. Kwa hiyo watu wakawa wanatamani kusema, sema anasema alipokaribia nyumbani, baba yake alipomuona kwa mbali akakimbia akamkumbatia. Sasa kwa culture ya Yahudi walielewa lile tendo la yule kijana kuomba urithi wa baba yake ilikuwa ni kama anamwambia baba yake bora ufe. Ukiwa na mtoto anauliza baba, hivi baba utaturithisha lini? Ogopa sana. Yaani huyu ni kama anasema kwa nini unaendelea kuishi baba? Na sisi tunataka haya magari. Kwa hiyo wakawa wanaelewa vizuri sana. Na ndio maana baba alipokimbilia akamwahi, kwa sababu kwa sheria ya Wayahudi ukifanya hilo kosa umemkosea Mungu na wanadamu. Ndio maana unasikia ile toba ya kijana, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako baba. Kwa hiyo wazazi Wayahudi wote walikuwa wana haki ya kumpiga kwa mawe, na ndio maana baba kila asubuhi alikuwa anaangalia kule mbali, lini atarudi mwanangu. Ndivyo ambavyo Mungu anaangalia hata asubuhi ya leo kwamba ni nani anarejea. Jamani, amina. Aliporudi baba alipomwona kwa mbali, Biblia inasema akamkumbatia, yani akamlalia hivi ili yale mawe, kama watu watatupa mawe yampate yeye. Pale Calvary Yesu akatukumbatia, yale mawe akapigwa yeye, yale mateso akachukua yeye. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kwa Yesu alikuwa anapiga story, jamaa wanasema sasa Yesu vipi kuhusu yule mtoto mkubwa? Anasema yule mtoto mkubwa alikuwa mbali. Baba alipomuona hakusikiliza ile toba, akamwambia mwanangu, achana na hiyo, wewe nafasi yako bado iko pale pale. Ni kweli uliondoka umerudi, chumba chako bado kipo, kila kitu bado kipo. Akaita wafanyakazi akasema, chinjeni ndama aliyenona, leteni ngoma ifanyike sherehe, kwa sababu amerejea. Nafikiri wale walikuwa wanasimulia story wakatamani kujua yule kaka aliyebakia Anasema hivi, kaka mkubwa alikuwa machungani. Aliporudi, mfanyakazi mmoja kiherehere, yule mfanyakazi alikuwa kiherehere. Kwa sababu sikiliza alivyomwendea yule kaka, akamwambiaje? Hakumwambia hivi, ndugu yako amerudi, tumejisikia vizuri sana, ndugu yako amerudi, alikuwa kama amekufa. Akamwambia hivi, ndugu yako amerudi. Alafu akabadilisha topic. Alafu unajua nini kimetokea? Baba yako kamchinjia ng'ombe, kaandaa na sherehe. Brother akakasirika. Yesu alikuwa anasimulia hadithi. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Naye alikuwa akizunguka katika miji yote akifundisha. Hizi ndio story alizokuwa anafundisha na akitoa mifano ili watu waelewe. Leo nilikwenda kwenye darasa la waongofu wapya, nikamkuta kijana mmoja anafundisha. I was so impressed. So impressed. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alihubiri. Tunapohubiri ni pale ambapo sasa tunalenga ufanye maamuzi kwa yale ambayo tumeyafundisha. Ili ukimpokea Yesu umpokee ukijua unapokea nini. Ukimkataa Yesu ujue unakataa nini. Lakini si tu hivyo, at the end of the day aliwaponya magonjwa yote, sio mawili, magonjwa yote. Hebu sema magonjwa yote. Sema na udhaifu wa kila aina. Jamani, Yesu aliponya ugonjwa mmoja? Aliponya magonjwa? Aliponya mawili? Aliponya? Aliponya. Kama ni kansa aliponya. Ukimwi aliponya. Nothing is impossible with Jesus. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Nataka kusikia amina kubwa ya watu wanaoamini ya kwamba kansa inaweza ikapona, vidonda vya tumbo vinaweza vikapona, pressure. Sema amina. Nisikie amina ya nguvu sana. Mungu anakwenda kufanya kitu mchana huu wa leo. Ninamuona Bwana tunapozungumza habari za Yesu Kristo, jina la Yesu linapotajwa vizuri, nguvu inaachiliwa. Mwanaume akatembea katika miji na vijiji, huko akawaona watu, na alipowaona watu sio tu aliwaponya, baadaye Biblia inasema akawahurumia. Sema akawahurumia. Hivi unaelewa wewe? Hivi unaelewa wanadamu ni wakatili sana? Wanadamu wanaofurahia mafanikio yako ni wachache sana. Na ukikuta mtu anafurahia mafanikio yako, huyo ni rafiki wa kweli, mshike. Amina watu wa Bwana. Kuna wengine hata humu, yani umefanikiwa kasa mpendwa. Siku moja miaka ya nyuma huko, sio sasa hivi, zamani sana, mama mmoja mwenyewe amesimama hapa ameshuhudia, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu amenisaidia, nimejenga nyumba. Sisi wengine tukafurahi, tukachangamka. Natoka huko kwenye kona nakuta wamama wawili wamekaa, yani wanasengenya kanisani. Yani unajua wanasema kwani amejenga nyumba mwenzangu banda. Mimi nikawafuata straight nikamwambia mna mapepo nyinyi kabisa, shetani yuko ndani yenu na ameota mapembe mangapi? Mwende mkasengenye nje ya kanisa. Biblia inasema furahi pamoja na wanaofurahi. Nasema furahi pamoja na wafurahi. Ukifurahia mafanikio ya ndugu yako, na wewe Mungu atakufanikisha. Nasema Mungu atakufanikisha. Ukiwa na moyo mbaya utazidi hivyo hivyo kuwa mwembamba kimaisha. Unaweza ukawa mnene kama mimi, lakini maisha huko ndani ni nini? Mwambie jirani yako, furahia mafanikio yangu. Mwambie nikifanikiwa furahi, nikipata shida huzunika. Yesu akawahurumia. Sema akawahurumia. Akawahurumia. Na ninaamini hata mchana huu kuna mmoja anahurumiwa na Yesu. Nasema kuna mmoja anahurumiwa na Yesu. Nasema kuna mmoja anahurumiwa na Yesu. Kuna maadui wengi wanafurahia changamoto zako, lakini Yesu atakuhurumia leo. Na tutaona huko mbele nini maana ya kuhurumia kwa tafsiri ya Biblia. Maana wanadamu wengine huwa hawahurumii, wanasikitikaga tu. Jamani huyu mtu alafu wanaendelea na maisha. Yeah.
Tutaona huko what does it mean to have compassion, kuhurumia kwa tafsiri ya Biblia. Na nasikiliza, baadaye anatoa mfano, anasema hawa ni kama kondoo wasio na nani? Mchungaji. Wangapi wanatoka kwenye makabila ya wafugaji? Naomba nione mikono. Wamasai, Wasukuma, hata Wahehe tunafuga. Sio lazima tufuge ng'ombe, tunafuga wale wanyama wengine wale. Nione mikono ya familia ya wafugaji. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ninyi wafugaji mnaelewa sana uhusiano kati ya kondoo na mchungaji. Yaani kondoo asipokuwa na mchungaji, ndio picha ambayo Yesu anajaribu kuijenga. Yaani alizunguka katika miji na vijiji, tutaona huko mbele. Alizunguka katika miji na vijiji, akakutana na watu wameteseka, wameswagwa, wameonewa, wameteswa. Halafu akatafakari, akasema hawa, yani picha yao ni kama kondoo wasiokuwa na nani? Mchungaji. Yaani kondoo asiyekuwa na mchungaji, yani kondoo ukimwacha pale kwenye zizi pale hawezi kujiongeza kondoo akatoka kwenda kutafuta nini jamani? Malisho. Yaani afadhali mbuzi anaweza akajitetea, kondoo anabaki hapo. Kondoo akiwa kule malishoni, akatokea mbwa mwitu, akatokea simba, akatokea dubu, kakondoo uaga hakana mbio, kambuzi katajitahidi, lakini kondoo atakufa hapo. Maana yake ni nini? Kondoo asipokuwa na mchungaji hana malisho, hana usalama. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Wangapi wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Naomba nione mikono yao. Wale ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, naomba nione mikono yao. Kama umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaye mchungaji anayeitwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukampigia makofi huyu Yesu Kristo. Wangapi wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Unaye mchungaji. Sema amina watu wa Bwana. Unaweza ukaimba kama Daudi. Unajua zaburi nyingi ni nyimbo. Daudi alikuwa mfalme, alikuwa nabii, alikuwa songwriter, lakini pia alikuwa mwimbaji. Kwa hiyo Zaburi ni 23 ni moja kati ya nyimbo ambazo aliziandika. Sikiliza maneno anayoyasema. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hasemi Bwana ndiye mchungaji wetu. He personalize ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu mimi. Anazungumzia uhusiano binafsi kati yake na Mungu. Na kwa sababu kwenye tafsiri yake anasema the Lord is my shepherd. Na kwa sababu anaye mchungaji, anasema hivi, sitapungukiwa na kitu. Ukiwa na huyu mchungaji hutapungukiwa na kitu. Jamani, amina watu wa Bwana. Hutapungukiwa na nini jamani? Sasa najua kuna watu wanasema mbona mimi ninaye mchungaji lakini hii na wiki moja sasa sijala pilau. Sasa Mungu anashughulika sana na mahitaji yetu, sio matakwa yetu kwanza. Matakwa yetu ni baadaye. Mahitaji ya mwanadamu ni chakula. Chakula ni chakula. Aliyekula pilau amekula chakula. Aliyekula ugali amekula chakula. Aliyekula mihogo amekula chakula. Aliyekula viazi amekula chakula. God provide our needs. Kwanza anashughulika na mahitaji yetu ya msingi. Hitaji la pili la mwanadamu ni malazi. Anayelala kwenye nyumba yake aliyojenga mwenyewe amelala usingizi. Aliyelala kwenye chumba cha kupanga amelala nini jamani? Usingizi. God provide. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kila mmoja hapa ameamka asubuhi amekunywa chai, lakini tunatofautiana kutoka mtu hata mtu. Mtu mwingine ukisikia nimekunywa chai, ujue ni chai ya rangi na andazi moja, jina la Bwana libarikiwe, anaenda zake. Lakini mwingine chai, hiyo chai tu, samaki wa kukaanga pale, kuku wa kufanya nini pale, sijui masoseji pale, sijui manini pale. Kama wakati huo haujafika Uwe na amani madhali Mungu amekupa. Kama umekunywa chai na magimbi, jina la Bwana libarikiwe. Umekunywa chai na mihogo, jina la Bwana libarikiwe. Lakini all in all, tukiwa na mchungaji hatutapungukiwa kitu. Jamani, amina. Halafu anaendelea anasema hivi, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa 4, naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Hasemi hatutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Anasema ikitokea tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa. Kwa nini hatutaogopa? Kwa maana yeye yupo pamoja nasi. Wanadamu wanaweza wakakuacha, lakini Yesu wako hawezi kukuacha. Marafiki zako wanaweza wakakukimbia, lakini Yesu hawezi kukuacha. Mjomba anaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Bosi wako anaweza kukuacha, lakini nisikilize, Yesu hawezi kukuacha. Jamani, amina. Unaweza ukampigia Mungu wetu makofi ambaye ni mchungaji, hawezi kukuacha. Halafu anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa ukimkuta Mmasai kule mbugani, unamkuta ana sime, si ndio jamani eh? Ana nini? Fimbo zamani na kirungu. Kwa hiyo hawa wanaelewa sana. Kwa nini Daudi anasema gongo na fimbo yako vinanifariji? Yaani anapomwona mchungaji amebeba kile kirungu na amebeba na fimbo, Daudi anasema ninafarijika, kwa sababu hivyo vitu vilikuwa vina umuhimu sana kwa mchungaji in relation to the sheep. Lile gongo au rungu hakulitumia kuwapiga kondoo, hapana. Lile gongo au rungu alilitumia kuwapiga mbwa mwitu. Mbwa mwitu anapokaribia kutaka kurarua kondoo, anatumia lile gongo. Neno la Mungu sio kwa ajili ya kuwapiga washirika napowafundisha wachungaji vijana. Ukweli kanuni inasema hivi, ikitokea, unajua sisi ni binadamu, kuna wakati tunaudhiwa sana. Kama imefikia mahali umekasirika na huwezi kusamehe, walimu wetu walituambia hiyo siku mpange mtu mwingine ahubiri. Sasa ukihubiri hapa watu watakuwa wanaangalia wanaona maasira tu. No. Kama Musa nani, Miriam alicheza na Musa akapigwa ukoma, mimi nawaambieni. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kukuponya. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Gongo ni kwa ajili ya kupiga mbwa mwitu. Kondoo mbwa mwitu walikuwa ni mbwa mwitu kweli kweli, lakini sasa kuna walimu wa uongo ni mbwa mwitu, manabii wa uongo ni mbwa mwitu ambao wanalirarua kanisa. Nyinyi mko kwenye mitandao mnaona mahali pengine nabii anawakalia washirika wanambeba, mahali pengine nabii mmoja anawatandika viboko washirika. Washirika wamekaa wanatulia, wanasema Bwana amesema ampendaye anakurudi. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Ampendaye Bwana anafanya nini? Wanamrudi. Amina, amina. Wangapi hapa wanapendwa na Bwana? Amina. Sasa anawarudi. Ni yeye. Fimbo alupu, mimi nakutandika ngumi moja na kanisa lako na hama, unipigi ngo. Lakini watu wanavumilia, wanapigwa na nabii alupu. Sema amina, alupu, amina, alupu, amina. Hao ni mbwa mwitu. Neno la kweli la Mungu linakuthaminisha wewe, linasema wewe ni wa thamani sana. Aya, sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Mimi nasema mimi sina shida, mimi naongea tu. Kama ukijisikia kupigwa huko ndio kuna kubaraka, kapigwe. Tusigombane. Bwana Yesu. Maana siku hizi washirika wa siku hizi Uwege na usemege nao polepole, kwa sababu anaweza kakaa hapo, wewe unafikiria ni mshirika wako na unajitamba kabisa kwa watu, huyu ni mshirika wangu, kumbe mwenzako anakujaga tu jioni ana mchungaji wake huko huyu. Na siku hizi ni mitandao. Siku moja naangalia kwenye mitandao, naona mshirika wangu kabisa. Hapa ni shemasi, lakini yuko mahali fulani kule nako ni shemasi. Mashemasi watoke mbele namuona. Kumbe huko kule nako ni nani? Ni shemasi asubuhi, jioni ni shemasi mahali. Muulize jirani yako, wewe mshirika wa wapi? Anasemaje? Muulize una wachungaji wangapi? Rafiki mmoja Dar es Salaam, rafiki yangu anamtembelea binti mshirika, yeye na mama mchungaji. Anafika pale anakuta jamaa mwingine ampiga tai na nini na nini, halafu mshirika anatambulisha anasema, baba mchungaji, huyu pia naye ni mchungaji wangu. Mchungaji wewe, na huyu naye ni mchungaji. Sasa mchungaji yule mchungaji wa analog wa kanisa la mahali anauliza, sasa huyu mchungaji wako wa wapi? Anasema huyu mchungaji wangu wa Instagram. Mchungaji wa Insta kaamua kufanya nini? Kutokezea physically. Muulize jirani yako, una wachungaji wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilizeni watu wa ZICC. Mimi nawaambieni ukweli. Na kuna wakati tunatoa mashauri, sio lazima uyapokee. Inawezekana ni mawazo yangu. I might be wrong, naweza nisiwe sahihi. Lakini sisi zamani tulimpenda Mungu na tulilipenda kanisa letu. Jamani, amina watu wa Bwana. Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Kando ya maji ya utulivu hutulaza, gongo lake na fimbo vyanifariji. Maadui wakitokea, Yesu analo gongo, lakini tukitumbukia kwenye shimo, anayo fimbo ya kutuchukua. Wangapi wanaifahamu ile fimbo ya maaskofu wa Roman Catholic? Unaona iko namna hii, si ndio? Sisi nyinyi mnaweza mkacheka msielewe, lakini wao wanaiita ile shepherd staff, fimbo ya kichungaji. Kazi ya ile fimbo ilikuwa kakondoo kakitumbukia kwenye shimo, wanachukua ile fimbo, wanamhuku, wanamtoa, wanamrejesha. Hata hapa tunapozungumza, mchungaji Yesu Kristo anawahuku watu wengine kutoka kwenye mashimo, anawatoa. Katika ulimwengu wa kiroho kuna watu tunarejeshwa, kuna watu tunarejeshwa, kuna watu tunarejeshwa. Kama ni wewe ni mmoja wapo, piga kelele, sema ninarejeshwa, ninarejeshwa, ninarejeshwa. Kazi nyingine ya ile fimbo ilikuwa ni kumsaidia kondoo, huko usiende, rudi hapa, huko kuna mahindi ya watu, huko kuna karanga za watu. Ndio maana anasema nilipowaangalia watu niliwaona kama kondoo wasio na mchungaji. Kuna mtu mmoja ananielewa, na akawahurumia. Wahurumia, nilisema nitalifafanua ninapomaliza, nataka tuwe na maombi. Wanatumia lile neno la Kiingereza compassion. Compassion is very different from feeling sorry. Unaona, eh? Unaweza ukajisikia vibaya kumuona mtu anateseka. You just feel sorry, lakini usifanye jambo lolote. Wanadamu wanaweza wakakuhurumia na hata wakalia. Tungetumia neno la Kiingereza, they just felt sorry. Ndio neno sympathy. Halafu kuna neno lingine empathy. Ndio compassion. Compassion ni neno la ndani zaidi. Sympathy ni pale unajisikia vibaya mtu anapoteseka, halafu unaondoka. Mara nyingi inatokeaga pale watu ambao watu wajui, unapita barabarani unaona mtu amegongwa na pikipiki, damu inamwagika, you sympathize. Unasema ah, halafu dakika chache tu unaingia kwenye daladala, unaenda zako nyumbani, unakula, unasahau hiyo nini. Zamani sana natoka Kiembe Samaki, nilikuwa nakaa Kiembe Samaki, nafika roundabout nakuta mtoto wa miaka kama 5 amegongwa na gari. Halafu ile gari imekimbia. Halafu watu wenye magari wanasimama, wanaondoka.
Nawauliza kwa nini tusimbebe? Anasema polisi wataanza kutuuliza, watafikiri mimi ndio nimemgonga. Nikasema hivi, bora wakanifunge mimi. Nikaambia nipate watu wawili, wanadamu wawili.